Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika darasa letu. Na leo tunaenda kuzijua hizi kapasta. Kapasta bwana ni ziko aina nyingi sana, lakini leo nataka niwafundisheni tu kapasta hizi hapa ambazo zinapatikana katika feni, zile feni za juu pangaboi zote huwa kuna hizi kapasta. Ziko kapasta aina mbili, yani kuna kapasta kubwa na ndogo, na unaweza ukakutana na kapasta kubwa hii, lakini uwezo huu ikawa ni mkubwa kuliko hii ukubwa wa bodi tu, sawa. Okay, hizi kapasta unapoenda dukani kununua, yani kwa mfano kama feni yako imekufa, kama feni imekufa au feni imeanza kupoteza ile spidi ya kuzunguka, sawa, basi moja kwa moja tatizo inakuwa ni hizi hapa. Yaani ukiona feni ilikuwa inazunguka spidi, lakini baada ya muda feni inaanza kuzunguka polepole, sawa. Feni ikizunguka polepole, maana yake hizi kapasta zimeshaanza kufanya nini? Kufa. Kwa hiyo ukitoa hii kapasta moja ukaenda kununua dukani kama hii ambayo umetoa pale katika feni, ukija kupachika, maana yake feni itakimbia spidi. Nikwambie tu kwa wewe ambaye bado hujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, nipigie simu, nitumie SMS muda wowote niweze kukuunga katika darasa langu kwa gharama nafuu. Okay, darasa la leo halitakuwa refu sana, isipokuwa nahitaji tu muelewe, japo ni fupi lakini muelewe jinsi ya kutambua kapasta kuwa ni mbovu au nzima. Sawa? Hizi ni kapasta mbili. Hii ni mbovu, hii hapa ni nzima. Hii ilipigaga shoti kidogo. Kwa hiyo haifanyi kazi vizuri. Yaani ukiweka katika feni haiwashi kabisa hata feni. Sawa. Sasa tunataka tuzitambue hizi. Kati ya hii na hii hapa ipi nzima? Sawa, unaweza kukuta sehemu kuna feni haijawahi kuwaka. Kuna mtu anakwambia labda nani feni yenyewe ndio imekufa. Lakini kuna mtu mwingine anakwambia labda kapasta itakuwa ni mbovu. Na wewe huna mita. Sawa. Tumia njia hii hapa ili kujua kapasta yako. Nitumie SMS katika namba zangu hizo hapo chini ili niweze kukuunga katika darasa langu la WhatsApp ili uwe fundi mzuri. Ngoja tuangalie hapo umeme upo. Umeme huu hapa upo. Sawa. Ndio tuanze kuchomeka hapa na hapa. Okay, mwanafunzi wangu tayari nawasha sasa. Nimeshawasha. Umeona hapa? Inatakiwa ikae kidogo muda ili mradi hii katika kapasta ndani power iweze kuingia, alafu tugusanishe hizi waya zetu hasi na chanya. Ikipiga spark it means kapasta yetu ni nzima, na isipopiga spark manake kapasta yetu ni mbovu. Kwa hiyo ngoja tusubirie kwa muda kidogo ili tuweze kutesti kapasta yetu. Nikwambie tu ni follow Instagram Darasa la Umeme, pia usisahau kusubscribe jamani, mwanafunzi wangu, kama bado hauja subscribe, subscribe hapo chini ili usiwe unapitwa na video ambazo mimi nakuwekea. Okay? Ngoja tuzime hapa. Nimezima hapa. Jaribu kutesti hapa. Umeona? Umesikia eh? Imepiga spark. Yaani ikipiga ile pap, manake ndani yako ni nzima. Haijapiga sana kwa sababu haijakaa muda mrefu, lakini kama ikikaa muda mrefu manake itapiga spark. Okay, mwanafunzi wangu, umeona pale umeisikia imepiga spark mara moja, manake kapasta yetu hii ni nzima. Kwa hiyo ukitoa kapasta ambayo hii imeharibika katika feni yako, ukiweka hii hapa, manake speed itakuwa ni kubwa kama ilivyokuwa mpya. Sawa. Kwa hiyo hii ni ya pili, itabidi tuitesti na hii hapa tuweze kujua kuwa ni nzima au pia ni mbovu. Okay, chomeka hapa vizuri.
Hii ndo njia ya kutesti kapasta kirahisi. Sawa, kama mita multimeter hauna, unaweza kutumia njia hii hapa. Sawa, ni njia ambayo wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia. Unajua multimeter zimekuja sasa hivi eh? Okay, nawasha hapa, nimeshawasha. Kwa hiyo tutasubiria kwa muda kidogo ili mradi tuweze kutesti kapasta yetu ni nzima au mbovu. Nikwambie tu usisahau kusubscribe mwanafunzi wangu. Pia dondosha comment hapo kwa maswali kama haujaelewa darasa hili ambalo darasa la leo itakuwa ni rahisi kweli kweli. Okay? Okay, nadhani hapa tutakuwa tumesha test. Ngoja nizime tuanze kuitesti hapa. Sawa. Inatakiwa tukigusisha hapa ipige spark. Umeona? Hii haipigi, manake hii ni mbovu. Hii hapa ni nzima, ilipiga spark. Sawa. Okay, niseme nashukuru sana kwa kunifuatilia. Usisahau kusubscribe. Namba zangu hizo hapo chini, nipigie simu muda wote kama una kazi. Thank you so much.